Ni mkazi wa Mwanza, nilikuwa natokea Mwanza, nilikuwa naelekea Dar kwa ajili ya kimasomo, nilikuwa naelekea Dar kwa ajili ya masomo, nilikuwa mwanafunzi. Sasa ni moja kati ya abiria ambao nilikuwa nipo kwenye hiyo gari ya Alli'S ambayo imepata ajali, ambapo mimi sehemu ambayo nilikuwa nimekaa mbele karibu na dereva. Umeona? Sasa kipindi nimekaa hiyo asubuhi ambayo tulikuwa ndo eneo la tukio sasa ambayo tulikuwa ndo inaenda kutokea, mimi nilikuwa nimekaa nilikuwa naangalia sasa mbele jinsi gani gari linavyoelekea. Sasa kipindi nimekaa dereva, yani kuna gari mbele ilitokea, gari mbele ilitokea ndogo hivi. Sasa hivyo tu ilivyokuwa inakuja, sasa nahisi sijui dereva alikuwa amechoka, kama nahisi kama usingizi tu hivi. Baadaye alikuja kugutuka, yani kama alikuja kushtuka mbele yake kama amekaribia gari, akawa amekwepa ile gari ambayo ilikuwepo mbele. Alipokuwa amekwepa, tukaenda mbele kidogo sasa, ndo kama ndo tunakaribia mji sasa. Ila tumefika pale mbele kidogo, sasa nahisi tena usingizi uliniingia kwa sababu nilikuwa karibu yake, maana nilikuwa naona baada ya kuwa amekwepa ule upande ambao alikuwa ameukwepea sasa kama ameovertake, ndio kwa amehama upande ambao alikuwepo wa kwake sasa. Kwa hiyo ile kipindi amekwepa sasa, bado yupo kwenye upande ambao sio wa kwake. Kwa bado ile nanilii ni ule usukani ulikuwa bado upo kwenye eneo ambao sio sahihi. Sasa bado ulikuwa unaelekea sasa upande wa atoke nje ya barabara sasa. Umeona? Sasa kipindi ameelekea hivi bado nahisi alikuwa na usingizi. Anakuja kugutuka ni tayari gari imeshahama njia. Sasa ndo watu tulikuwa tunasema kwamba tunamshtua kwamba tunapiga kelele amka, sasa ameamka hivi tayari tumeshahama njia. Akawa anajitahidi kurudisha sasa kwenye barabara. Amejitahidi kwa uwezo wake, ikashindikana sasa, maana kwa sababu tayari maana ile barabara sikuwa ina mwinuko hivi na gari imeshalala hivi. Kwa hivyo kwa imelala uzito wote ulikuwa umelalia sehemu moja. Ndio baadaye ikashindikana, tukadondoka chini, ikapilingita gari. Nikadondoka chini, mimi nilikuwa mbele, nilikuwa nimeshafika kule mbele ya kioo. Kwa hiyo tukadondokea kule chini, ndo na mimi sasa hapo na mimi nikapata akili ya kwanza kujinusuru sa maisha yangu, nikawahi kukimbia huku nyuma huku kutoka kule mbele, ndo vioo vilikuwa vimeshanichanachana sasa huku mbele. Nimeruka ndo nikapanda juu ya, maana watu walikuwa wanakanyagana mule ndani, alafu wanatafuta sehemu ya nyuma, wanapasua vioo watoke. Mimi nikaona kule juu kuna upenyo, nikafungua kioo cha juu, nikatoka nje, ndo watu wakanichukua. Hivyo tu.
Pole pole sana Kilwa. Pengine hebu tuambie ulikuwa unaenda shule gani Kilwa, unasomea wapi?
Mimi nilikuwa naelekea Pwani, nasomea Kibiti Pwani Advance, kwa nilikuwa naelekea shule.
Na kwenye gari ulikuwa peke yako, ulikuwa uko na mtu mwingine mlikuwa mnasafiri pamoja, ambaye mnatoka sehemu moja?
Nilikuwa na kakaangu ambaye Jafet, nilikuwa naye na yeye alikuwa yupo pale mbele, na yeye ndio hivyo tumenusurika naye, hajapata sana majeraha sana kama mimi. Kwa hiyo tulikuwa naye, alikuwa ndo ananipeleka kwenda shule.
Poleni sana.
Asante.
Na pengine dereva hakuwa miongoni mwa watu waliojeruhiwa.
Sasa kwenye ule mparangano ule, kwa ule mparangano kila mtu anaokoa maisha yake. Kwa mimi sijajua sasa kwamba yeye kwake yeye ilitokea vipi. Maana baada ya mimi hapa ni kilichotokea ilikuwa ni yani watu wote walikuja upande wangu yani kunisukuma hivi. Kwa mimi sikuona cha dereva wala sikuona nani. Nilianza kujiona mimi kwanza, nijiokoe kwanza. Basi.